Sisi tutakupaka mafuta ya utumishi, tutakupaka mafuta ya kile, tutakupaka mafuta ya kile, lakini mafuta ya furaha
We will anoint you with oil of service for that and that. But the oil of gladness
yanayokufanya uwe tofauti na wengine yanatoka kwa Bwana.
that differentiates you from us, comes from the Lord.
Ndio maana anasema amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako.
That's why he says, He has anointed you with oil, oil of gladness.
Nikasema Bwana, na haya naye nayataka.
I said, Lord, I want that.
Haleluya. Nilipoyapona siku moja nimetulia tu nikakuta njiwa amekuja ametua kwenye bega langu hapa.
One day I was still, I saw a dove come and came to my shoulder.
Na siku hiyo tulikuwa Bigwa,
That day, we were in Bigwa.
tulikuwa na kambi pale Bigwa kwa masista
We had a camp there at the nuns' school.
wote wameenda ukumbini. Sasa mimi najiandaa pale nikiwa ninaomba,
People had gone to the auditorium. I was preparing while praying, preparing to go.
najiandaa kwenda, nikaona njiwa amekuja akatua hapa.
And a dove came to my shoulder.
Huyu njiwa katoka wapi?
Where did this dove come from?
Baadaye nikaona kichwa changu kinamiminiwa mafuta
Later on, I saw my head, oil being poured.
pale pale, nikasikia sauti, nimekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzio.
There and then I heard a voice. I have anointed you the oil, the oil of gladness, more than your companions.
Kuanzia sasa utakula na kusaza.
From now on, you shall eat and have surplus.